Ya Xavi ukapiga kaubingwa kidogo, ila ulikuwa ueleweki eleweki.
Yeah.
Kuna Manchester United na wao pia wanaenda wanarudi.
Yes.
Kumekuwa kuna hii situation. Tunaenda kuanza msimu mpya wa EPL. Kwa picha kubwa ukiitazama na ulivyo maisha yenu ya Barcelona, maisha ya Simba, unaona United wanaenda kwenye mabadiliko, wanaenda kwenye njia ambayo matumaini msimu ujao yanaweza yakawepo. Unaamini Xavi kwenye hiyo stage ya kwenda kwenye kitu bora zaidi?
No, msimu ujao Manchester United ndo wanaanza. Kwa maana tajiri yao mpya, direction alionayo ndo ya kuanzisha sasa Manchester United mpya. Hao wengine waliokuwepo walikuwa wanataka zimamoto. Ndio kitu ambacho hata sisi tulijaribu Barcelona, tukadondosha kina Griezmann, kina nani, ngoma ngumu.
Mchongo kagoma.
Yes, tukarudi kwenye basics, tukaona sasa tutengeneze uti wa mgongo uwe na watu 8, 6 mpaka 8 ambao ni weka bandua bandika, wanajua Barcelona inataka nini, alafu baadaye sasa uwe unaongezea watu wachache. Na ndio maana hata sasa hivi ukiangalia kila mtu anawaza ile Barcelona ile ukidondoshea Nico Williams ile ni kama timu iliyokamilika, kwa sababu imepita misimu minne mitatu ya ujenzi. Kwa hiyo timu Manchester United walikuwa wanaamini tu utadondosha kichwa kimoja ita click, ngoma inagoma.
Itawaka.
Hata kile kizazi cha kina Rashford ambacho kilikuwa promoted na Louis van Gaal kikaonesha kina potential, kimeenda mpaka kinaelekea mwisho, kimekuja na maingizo hapa karibuni kuna Greenwood ambao alipitia changamoto binafsi, bado hakikuleta matunda. Manake ilikuwa haitengenezi uti wa mgongo, ila walikuwa wanachukuliwa wachezaji kadhaa wakiamini kwamba wanaweza kaifanya timu ili revamp irudi kwenye uhatari wake. Changamoto nyingine ya kutokuwa kwenye ubora, manake ili uwe kwenye ubora Manchester United lazima uwe kwenye nafasi mbili za juu, uwe bingwa, na kwa miaka ambayo imepita mingi, ili urudi kwenye ubora no excuse, ni ubingwa. Sasa ukiangalia washindani waliopo, namna ambavyo Manchester City amemaliza msimu na alivyo, ukiangalia namna ambavyo Liverpool ana timu yake inaweza ikawa inatia mashaka kwenda kwenye ubingwa dhidi ya Man City, lakini sio dhidi ya Man United. Kwa hiyo Liverpool ukiangalia na Man United, Liverpool ana timu zaidi kuliko Manchester United. Njoo kwa Chelsea ambayo alikuwa nayo Pochettino, ilionyesha uti wa mgongo wa timu unatengenezwa kuliko hata Manchester United. Licha ya kwamba hawakuwa na performance nzuri mwanzo wa msimu, lakini walivyomaliza msimu wanakuahidi wakijaza baadhi ya magap, tayari uti wa mgongo wa timu wanao na style ya kucheza wameshaipata.
Maliza vizuri.
So huoni nafasi kubwa kwa Manchester United, na hata hivyo sokoni pia hakuna wachezaji wanne watano ambao ni world class kwamba wanaweza wakafika leo wakabadilisha mithili ya kina Harry Kane alivyohamisha magoli yake kutoka Tottenham kwenda Bayern.
Kwenda Bayern.
Huoni tena sokoni kama kuna mchezaji wa aina hiyo anaweza kuhamisha namba zake kama zilivyo ndani ya msimu mmoja akazihamishia Manchester United. Bado hata wachezaji hao ni aina ya ujenzi wa mti wa mgongo. So naiona katika engo hiyo kwamba sasa rasmi wanakwenda kujenga uti wa mgongo wa timu, and then magepo yatakayobakia ili ushinde mataji misimu miwili mbele wanaweza kuwa wanayajaza sasa, na mwisho wa siku watakwenda kucompete kwenye kushinda mataji.
Kushinda mtaji.
Though tunabakisha maneno, revamp hutokea ile ambayo yes timu imepatikana, unaweza ukashindana FA, unaweza ukashindana Europa League, Carabao ukashinda, lakini si kwa zile major tournament kama ligi kuu yenyewe, Champions League na maeneo mengine.
Kuna vile cups vile VFA vile huwa Carabao na maeneo mengine. Yes, some wachezaji waliosajiliwa, wachezaji wanaohusishwa. United always hawajawahi kuwa na pre-season ya mashaka mashaka kwa mashabiki wao. Watakwambia tu msimu huu mtatukoma. Msimu huu sasa ndo shughuli inaenda kuanza. Majina yanayohusishwa, wachezaji ambao wamekwisha sajiliwa, mashabiki wa United picha kubwa, watakuwa na timu bora.
Yeah, kitu cha kwanza ni project ambayo United anaiendea sasa hivi. Hiyo ni kitu ambayo watu wengi wanatakiwa kuizingatia kwanza. Erik ten Hag baada ya kuongezewa mkataba, kuna vitu ambavyo ameambiwa abadilishe kwanza kwenye style ya kiuchezaji United. United ya msimu uliopita, misimu miwili nyuma, yes, hakuna kumpangia kocha na kucheza chini ya falsafa ya timu.
Mnampangia tena kocha?
Na ndio maana miaka ya nyuma kila kocha aliyokuwa anakuja United alikuwa anakuja na kitu chake.
Na kitu chake.
Jose Mourinho alikuja na kupaki basi, Van Gaal alikuja na possessive game, akaja Ten Hag kuna idea alileta ikashindikana kwa sababu moja, kwenye structure ya uongozi hakukuwa na mtu ambaye anachora ramani ya timu.
Kwa maana ya mkurugenzi wa ufundi.
Lakini yes, mkurugenzi wa ufundi. Lakini sasa hivi United maboresho ya kwanza aliyoyafanya sio uwanjani.
Maboresho ya kwanza ya United ni kwenye executive ya team. Sasa hivi kuna vichwa almost vinne ama kama sio vitano vipya.
Ndio akina Van Nistelrooy
Yes, kabla ya kufika kwenye technical bench kule juu kwenye executive kuna Dan Ashworth ambaye yeye ndio mkurugenzi wa ufundi, kuna Jason Wilcox ambaye yeye ni sporting director, kuna Chris Vivell ambaye yeye ni director of recruitment, yeye anahusika na usajili peke yake. Halafu sasa hapo ndo anakuja Erik ten Hag pamoja na Ruud van Nistelrooy pamoja na Rene Hake kama wasaidizi wake wawili, na bado chini anabaki Steve McClaren baada ya Van der Vaart kuondoka. Kwa hiyo hii tayari inakuonyesha kwamba kule kwenye executive United tayari ishajipanga kutengeneza timu nyingine mpya. Dan Ashworth sifa yake kubwa kabisa ni kuchora ramani ya namna gani timu itacheza kuanzia kwenye recruitment ya usajili mpaka kuja kwenye kumtengenezea mwalimu falsafa ya timu. Amefanya hivyo West Bromwich Albion, amefanya hivyo kwenye timu ya taifa ya Uingereza, amefanya hivyo Newcastle United, na sasa hivi anakuja kufanya hivyo ndani ya kikosi cha Manchester United. Ndio maana watu wakiangalia sajili ambazo United anahusishwa nazo, kwanza ni za vijana. Pili ni watu ambao unaona kabisa wanakuja kukaa kwenye maeneo ambayo yanahitaji hao wachezaji wa aina hiyo. United ameenda kumsajili Leny Yoro. Ukiangalia Leny Yoro ni defender ambaye anaenda kutumika kama right sided central defender sababu anatumia mguu wa kulia. Sifa moja ya Leny Yoro ni kimo alichonacho pamoja na ile proactiveness yake, ana react, ana act kabla ya tukio. Sasa ukiangalia United walikuwa na Lisandro Martinez ambaye yeye ni left sided defender. Kwa ina maana tayari kwenye pact ya central defenders tayari umeshapata muhimili wa timu. Una left sided defender Lisandro Martinez, beki anayetumia mguu wa kushoto, una Leny Yoro beki anayetumia mguu wa kulia. Kwenye eneo la ushambuliaji ameenda kumchukua Joshua Zirkzee ambaye yeye ukimwangalia ni striker ambaye kwanza atakuofa vitu viwili. First ni striker ambaye anatumia mguu wa kulia, tayari tuna Rasmus Højlund ambaye anatumia mguu wa kushoto. Pili, kwenye kucheza nje ya boksi Joshua ni mzuri kuliko Rasmus Højlund.
Kwenye eneo la Joshua.
Yeah.
Kocha Erik ten Hag msimu uliopita alisema Rasmus Højlund, Marcus Rashford, sawa, ni wachezaji ambao walikuwa hawatoshi. Na akaja kulaumu, nafikiri nakumbuka, akaja kulaumu namna ambavyo walimkosa Harry Kane. Kimchukua Joshua, mmoja kati ya maeneo ambayo watu walikuwa wanajaribu kukejeli timu ya taifa tu kwenye michuano ya Euro Uholanzi alikuwa anakula benchi, si ndio?
Bench. Yeah.
Of course goli 12 za Serie A zilikuwa si mbaya sana.
Yeah.
Kwenye kuwaaminisha watu kwamba huyu anayekuja ni hatari, nafikiri mtando huo unachanganyikiwa hapo kwamba huyu anayekuja ni wa moto, anaweza.
Ibra, kuna vitu viwili ambavyo watu wanatakiwa kufahamu. Kwenye usajili unasajili kwa namna mbili. Kwanza unasajili potential, pili unasajili quality. Ukisajili potential ni mchezaji ambaye ukiangalia ceiling yake ya mafanikio anaweza akafika eneo fulani. Halafu quality ni ile kama tulivyofuata sajili ya Casemiro. Tulienda kuchukua ubora wa Casemiro.
Yes. Bora, yes. Complete package.
Yes, complete package. Manchester City wanapoenda kumchukua, yeah, yes.
Nimependa ulivyoanza kusema kama tulivyoenda kuchukua.
Manchester City, Manchester City.
Uzuri.
Yeah, mimi ni shabiki wa United. Manchester City wakati wanaenda kumchukua Julian Alvarez kutoka klabu ya Boca Juniors, River Plate kule Argentina, Julian Alvarez alikuwa ni mchezaji wa wastani sana.
China. Walifuata potential.
Yes, walifuata potential kwamba waliona na kitu fulani wakamchukua wakamweka pale. Manchester City wakati anaenda kumchukua John Stones kutoka kwenye klabu ya Everton, John Stones alikuwa pati namba timu ya taifa ya Uingereza, lakini waliona potential ya John Stones wakamchukua, wakaona na fit kwenye timu yao, wakamweka John Stones kwenye ile timu.
Potential.
Sasa kwa Joshua Zirkzee, yes, kwa hivi sasa miaka 23 sio mchezaji ambaye unategemea awe kwenye peak yake, lakini mchezaji ambaye ukiangalia ceiling yake inaonekana ni mchezaji ambaye anaweza akafika kwenye eneo fulani.
Kwa kuchallenge hapo hapo.
Yeah.
Una Rasmus Højlund ambao ulimchukua kwa potential. Mwalimu akakiri kwamba hajatosha.
Hajatosha.
Unaenda tena kuchukua potential nyingine.
Kwangu
Kulikuwa hakuna haja ya kwenda kutafuta yani striker uwaji, yani Mukwala huyu hapa, yani jitu limekamilika.
unajua kitu kimoja kuhusu Rasmus Højlund. Yawezekana watu walikuwa na demand kitu kikubwa sana kutoka kwa Rasmus Højlund hivi sasa. Na kabla hata msimu uliopita hujaanza nilisema kwamba Rasmus Højlund hajasajiliwa kama Harry Kane au hajasajiliwa kama Robert Lewandowski. Yani hana hiyo quality ya Robert Lewandowski bado.
Yeah.
Ni mchezaji ambaye atakuja, atahitaji muda kwanza wa kuzoea mazingira ndani ya United, atahitaji muda wa kukua na kurekebisha makosa yake kadri siku zinavyozidi kwenda awe anazidi kuwa bora. Tuliona hicho kitu. Rasmus alivyoingia United alistruggle sana. Alikuwa anafunga kwenye UEFA Champions League pekee, lakini kwenye ligi tuliona run yake ya ufungaji ilikuwa inapungua. Lakini kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, Rasmus Højlund akaanza ku step up, kuna kitu akaanza kutuonyesha. Muda ambao hata system ya timu haimsupport, yeye akaanza ku step up na kucheza. Na kitu kingine kuhusu Rasmus Højlund ambacho unaweza sema kilimkwamisha ilikuwa ni style ya uchezaji. Mfano msimu uliopita mpaka msimu unaelekea mwishoni, mawinga wa Manchester United walimtengenezea Rasmus Højlund nafasi si zaidi ya 20. Sasa imagine unacheza na watu ambao Wao wa maeneo ya pembeni ambao unategemewa create nafasi, lakini nafasi unazotengeneza zifiki 20. At the same time Bruno Fernandes yeye ndo alitengeneza nafasi nyingi zaidi, almost nafasi 100 na kitu, ambazo kwenye hizo chances created 100 na kitu huwa tuna comprise sijui zile corner, zile crosses, zile free kick. Sasa angalia wastani wa mechi alizocheza takriban mechi 30, angalia goli alizofunga takriban goli 10 na kitu. So it means Rasmus Højlund licha ya kwamba alicheza kwenye mazingira ambayo si rafiki, lakini aliweza kutuonyesha kitu fulani. So I think hata kwa Joshua it's the same thing. Hajasajiliwa Lewandowski, hajasajiliwa Harry Kane, apewe muda aingie kwenye system ya team, inawezekana kwenye siku za mbele tukapata mchezaji mzuri.
Rasmus Højlund hata kama kutengenezewa nafasi,
Misimu mingapi?
Moja.
lakini eneo jingine ambalo Rasmus Højlund amedisappoint watu na kuonekana kawaida yake kuna Euros. Mlimuona kuna Euros.
Yes.
Nafasi alikuwa anapata. Kwa hiyo nafikiri labda ni kijana kwa sababu ya umri anahitaji coaching, aendelee kupewa time zaidi, lakini mimi kwa maoni yangu United pale juu wanahitaji shambuliaji moja uwaji ambalo tayari ni complete package. Bana, mambo yaliyopita kwenye kupeana heshima, mambo ya kama heshima ya Bongo Flava, sawa bwana, Bongo Flava Honors, bwana tupo na Daz Nundaz na hili jambo bwana linafanyika siku ya hii leo. Leo ni tarehe 19. Na shughuli bwana hii itafanyika maeneo ya Oyster Bay ambapo shughuli ya kuheshimisha Daz Nundaz, sawa bwana, katika Bongo Flava ni kama siku zimeisha hivi kwa sababu ni leo yambaki masaa tu, na ni siku ya leo ya Ijumaa ambayo ni Julai 19. Jambo hili ndio linafanyika. Jambo hili lote linafanyika pale Warehouse Arena Oyster Bay hapa Dar es Salaam, na unapaswa kukimbilia tiketi yako hivi sasa kwa sababu ni masaa machache tu ambayo yamebaki. Pale utazipata pale TPH Bookshop, Samora Avenue, lakini pia Kukuriko Mikocheni, bila kusahau Warehouse Bar pale pale Warehouse Oyster Bay. Ukifika pale ukiulizia ticket pia utaweza kupata, na kiingilio ni shilingi 20,000 tu kawaida, kizungu wao wanaitwa regular, lakini pia ukiwa peke yako na unataka kukaa eneo la VIP ni shilingi 50,000, lakini ukitaka meza ya VVIP ni shilingi milioni 1. Chukua.